Unajua hapa asingekuwa yeye hapa tusingetoboa. Akanifundisha kitu, akaniambia, mume wangu sikiliza, kwenye maisha haya jifunze hiki kitu kimoja siku zote, jifunze kuogelea ukiwa kwenye maji, usijifunze kuogelea ukiwa nje ya. Akaniambia hivi, sikiliza, kama unataka kuvuka mahali kwenye mto na ni njia hiyo hiyo, hakuna alternative nyingine yoyote. Akasema acha kupima kina cha maji, acha kupima kina cha maji. Akasema wewe ruka miguu yote miwili. Nikasema nikizama je, kama kawaida yangu. Akaniambia ukizama hata ukifa, watu historia yako itabaki kwamba marehemu amekufa na maji, ni shujaa. Alikuwa anajaribu kuvuka, amekufa akiwa shujaa. Hata risala yako inasomwa inawasumbua watu. Sio risala inasoma marehemu alizaliwa akahangaika kuvuka hapa akashindwa akafia hapa hapa. Hiyo risala sio nzuri hiyo. Watoto wa mjini wanasema jifunze kujilipua, kujivalisha mabomu wakati mwingine. Ndivyo maisha yanavyotaka. Simaanishi kwamba usitumie akili, tumia akili, lakini wakati mwingine akili huwa inagoma, mioyo yetu huwa inatusaliti wakati mwingine. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko chochote, una tabia ya kufisha. Moyo wako unaweza ukakwambia wewe huwezi chochote. Linakuja wazo nenda ukalime, moyo unakwambia isiponyesha je? Wakati mwingine nenda kalime, jitose, ikinyesha sawa, isiponyesha sawa. Kuna watu wanaogopa kupoteza kuliko kawaida. Sikiliza, ili upate, jifunze kupoteza kwanza na uwe tayari na hilo. Hakuna mfanyabiashara ambaye hajawahi kupoteza. Tafuta mfanyabiashara yoyote aliyefanikiwa, muulize, kuna wakati aliwahi kupoteza mpaka akataka kupoteana kabisa duniani, lakini alifanya tena, alifanya tena, akafanya tena, mpaka leo kuna kitu kimesimama kwenye maisha yake.